Mkuu wa gereza akawa na wasiwasi. Kwa hivyo sifa zinahitajika sana kumwimbia Mungu katika roho moja, na wakati nakapoimba kuna vitu ambavyo vimekwama ndani mwetu, lazima viondoke kwa sifa. Bwana asifiwe. Unajua wengi hawajajua, ukikundua hiyo ungekuwa unaimba unarukaruka, alafu naambia Mungu ng'oa hii, Mungu ondoa hii, Mungu ondoa hii. Yeye mwenyewe anakuja. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi uja na mwanawe na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, wakishuka hapa, vile vitu ambavyo vilikuwa vimekusuia vinakimbia vyenyewe. Baba wetu, asante napojifunza neno hili, uwe pamoja nasi. Tunajiweka wakifu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watakatifu, Mungu awabariki. Nawasalimia tena tarehe 1 mwezi wa 3, nawasalimia tena katika jina la Yesu. Habari yenu? Mstari kale nasema Daudi alisifu akaimba. Unajua, naweza kujiuliza kwa nini siku hizi wapendwa wanapeana masaa mengi kusifu. Kuna siri hapo. Bwana asifiwe. Kuna nini hapo? Kuna siri hapo. Kama hujui utakuja kujua siku nyingine. Watu wanapona kwa kusifu, kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunataka tuingie kwa neno, na neno hili likusaidie. Amen. Wacha nikupe tu mstari mmoja hapo ndio tuingie kwa lengo. Zaburi 119 mstari wa 164 inasema, mara saba kila siku nalikusifu. Anasema mara saba alifanya nini? Alikuwa anafanyaje? Alikuwa na sifu. Haya, turudie tena, sema turudie wote. Kama uko na Biblia ya Kiingereza, ya Kibukusu, ya Kitachoni, ya Kiteso. So, inasema
mara saba kila siku na kusifu. Kwa sababu ya hukumu za haki yako.
Mara saba nalifanyaje? Nalikusifu. Kwa hivyo Mungu upatikana katika sifa. Basi acha tukuja kwa imani. Tunajifunza imani leo. Imani ni kuchanganya. Amen. Katika viwanda vinavyotengeneza madawa huwa wanachanganya. Huyu anakuja na hii, huyu anakuja na hii. Wanachanganya pamoja, alafu wanaitengeneza kuwa tembe inayoua malaria. Wanachanganya, alafu wanakiri, alafu wanaipeleka sokoni. Alafu daktari anaanza kukuhimiza na kukuambia kwamba nitakutunga sindano, lakini asubuhi utameza tembe moja, au meza tembe moja asubuhi, kesho meza ingine, kesho kutwa meza ingine, na wewe unatii yale masharti na inakuja kutimia, maana tembe ile imechanganywa. Kama vile unavyochukua mti wa chungwa na ukachanganya na mti wa ndimu ukaweka pamoja, basi hayo machungwa yatakuwa tamu sana. Kwa hivyo wewe na mimi, imani yetu Hebu mtu anisomea Waebrania 4:2. Tunakuhusia imani. Wewe unaamini. Unapoamini ndani ya moyo wako una Yesu, lakini hawaamini, haliwezi likafanyika. Lazima uchanganye imani na neno. Unapochanganya imani na neno, alafu jambo la tatu, Mithali 23:7, unaanza kuona, maana umechanganya. Sasa unaanza kuona ushindi, unaanza kuona uponyaji, unaanza kuona kufunguliwa, unaanza kuona unainuliwa, unaanza kuona umepata kazi, unaanza kuona umeponywa, unaanza kuona umeinuka. Pasipo wewe unaweza kuwa na imani lakini hauna neno, na wewe unaweza kuwa na neno lakini hauna imani. Alafu jambo la tatu, kukiri kwako ni kubaya, hakuna jambo lolote linaweza kufanyika. Kabla tujasoma hili neno, hata wachawi huwa wanachanganya mamiti shamba yao, halafu wameweka picha yako, wameweka picha hapo, analeta mti huu, analeta mti huu, anauchanganya, alafu anachukua hiyo picha anaanza kuifunga, alafu anaanza kuongea, alafu kwa imani yake anapofanya hivyo anasema sasa nimemfunga Luka, hatawahi faulu. Anaendelea kuongea, na mimi mahali nilipo ninafungwa. Kwa sababu afanya nini? Anachanganya. Haya, soma Waebrania 4 mstari wa 2.
Waraka wa Waebrania mlango wa 4 mstari wa 2 unasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao walioisikia.
Imesema vizuri ya kwamba wao wamehubiriwa kama sisi tunavyohubiriwa. Walisikia hata kama sisi tumesikia. Walikuwa na imani lakini hawakuchanganya na neno. Neno maana yake ni nini? Neno ni Yesu. Mwanzo au Yohana 1 inasema nini? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Katika neno hilo vitu vikafanyaje? Vikaumbika. Yohana 15:7 Yesu anasema mkikaa ndani yangu, neno langu likae ndani yenu, mkiniomba lolote nanyi mtatendewa. Wewe uko na imani, mimi niko na neno. Wewe uko na neno, mimi niko na imani. Tumekuja wote ndani ya nyumba ya Mungu. Wewe uko na imani, mimi niko na neno. Na huyu watatu anaona ushindi. Tunachukua vitu vitatu tunavichanganya, inakuwa kitu kimoja. Tunaanza kukiri ya kwamba nimefaulu, unaanza kukiri ya kwamba nimeinuliwa. Lakini sasa wewe na mimi unakiri mara moja, usipoona itendeki wewe unawacha. Kumbe Mungu anataka uendelee kukiri, na ndani mwako ondoa shaka. Kitu ambacho naua sisi ni roho ya shaka, ndiyo silaha kubwa ambayo shetani anatumia. Kwa hivyo tukiondoa shaka ndani mwetu tutafanya mambo makubwa. Imesema hawa hawakuchanganya, walihubiriwa kama vile sisi tunapohubiriwa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa wao, kwa sababu Halikuchanganyika na imani. Kwa hivyo lazima uamini neno. Neno, haja nikuja kwa neno. Mathayo 8:17 inasema nini? Inasema na litimie neno lilionenwa na nabii Isaia, aliutua udhaifu, alichukua magonjwa. Sasa wakati wewe uko na imani, unachukua Mathayo 8:17 unaunganisha na lile neno, unasema alitua udhaifu, unasema alichukua magonjwa, alafu unachukua Mithali 23:7. Anza kuona ya kwamba magonjwa hayamo ndani ya mwili wako. Anza kuona ya kwamba tatizo hili halimo ndani mwako. Anza kuona ya kwamba Yesu alichukua. Anza kuona ya kwamba hali hii imetoweka. Anza kuona ya kwamba hali hii imetoweka. Anza kuona ya kwamba ukichanganya muujiza unakuja. Lakini usipochanganya, maana unakiri, unaanza kuona ya kwamba hii itaniua, hii ugonjwa itaniua, itakuua. Nimesema wachawi wanachanganya mamiti. Babu kule simbehe ndiye nende kumwilima, wanachanganya, alafu wanatacha majina yako. Kuna fimbo fulani wachawi akikuonyesha hivi, kama una Yesu anafanya nini? Hiyo fimbo wamechanganya, hiyo fimbo maita mapepo iko ndani. Akikuonyesha tu, kama una Yesu wewe unaenda. Sisi tuko na fimbo yetu ambayo imepepa mambo mengi. Hii fimbo hii ndio iko na kila kitu. Wewe ukiamini neno hili, hii ndio katiba ya mbinguni. Chukua neno hili, lichanganye na imani yako. Jambo la tatu, kiri. Jambo la nne, ona ya kwamba imefanyika. Lakini sisi ndani ya mioyo yetu hatuamini. Bwana atusaidie. Hatuamini. Hili neno limepimwa, limepimwa mara saba. Ni chumo la neno la Mungu limepimwa. Zaburi 119:60 inasema chumo la neno la Mungu limepimwa. Kwa hivyo chukua hilo neno, amini. Wewe umeamini, na hili neno naliweka ndani ya moyo, unganisha. Kama vile nimesema, wakati mtu akienda kupanda mahindi, hii mahindi wameweka mbegu ya, wameweka dawa ya kuua wadudu wako chini. Wameweka dawa ya kuua wadudu wale ambao wanashambulia mbegu. Maana hii hindi itakapo wiki moja, alafu baadaye litaoza na litachipuka. Wewe nawe pia unapochukua neno uchanganye na imani na uanze kukiri. Mithali 23:7, aonavyo ndivyo itakavyokuwa, aonavyo ndivyo itakavyokuwa. Na amini ndani ya moyo itafanyika. Turuti Waebrania 11. Basi imani kuwa na uhakika. Yaani ndani ya moyo una uhakika. Ndani ya moyo una uhakika. Umelishika lile neno. Ndani ya moyo una uhakika. Kila haya unapoamini. Kabla tujasoma hiyo, unajua kila mtu ako na mlima. Amen. Kila mtu ako na yeah? Sehemu ya Wabukusu na mlima inaitwa nini? Sehemu hii inaitwaje mlima? Mount Elgon. Hii inaitwa nini? Chetambi. Ukienda sehemu wa Kikuyu inaitwa Mount Kenya. Ukienda Nakuru, ukiingia hapa Naivasha, kuna mlima mwingine hapa inaitwa nini? Eh? Kuna mlima unaitwa Atea. Ukiingia wapi? Ukiingilia Naivasha. Au ukienda hii njia ingine upite kwa Masai ndio waangukia tena mbele. Tena kuna mlima Sharp ambao marori inapita hiyo njia. Haya, hiyo ni milima. Hata wewe kuna mlima ambao uko mbele yako, lazima uchanganye imani na neno.
Uamuru mlima huu ng'oke, na huu mlima utang'oka. Mlima wa magonjwa, mlima wa matatizo, mlima wa magonjwa, ukiamini uchanganye na neno, huo mlima uliokushikilia wewe lazima utahama. Lakini kwa sababu uchanganye, una imani ndio, hauna neno. Ndio, una imani na neno, unakiri vibaya. Geukie mwenzako. Una imani ndio, una neno ndio, lakini unakiri kila siku unaongea vibaya, kila siku unaongea kushindwa. Basi lile neno ambalo umechanganya na imani halikusaidii. Changanya siku ya leo na usimame ukabiliane na uombe mara saba, kama huyo amesema ninamsifu Mungu mara saba. Na uendelee kukiri, uendelee kusungumsia. Kama asubuhi nilikuwa naambia, ewe nyumba hii, hii ni kumbi, hii ni nyumba ya sala, hii ni nyumba ya Mungu, hatukujenga ikose watu. Ewe nyumba na kuamuru watu wachae mpaka nje. Ewe mlima ambao umesimama hapa unayezuia watu hawaoni, leo na kuamuru mlima ng'oka uende. Ewe mlima ambao umesimama mbele yangu, ambao unanipinga mimi nisiendelee, ng'oka uende. Soma Waebrania 11 kwanza penyewe.
Waraka wa Waebrania mlango wa 11 kuanzia penyewe inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Fika hapo. Imani. Basi imani ni kuwa na mambo yatarajiwayo. Ndani ya moyo unaamini na unatarajia. Unaamini, unatarajia, unatarajia uponyaji, unatarajia kuandikwa, unatarajia kuinuliwa, unatarajia kubarikiwa, unatarajia kupanda ndege, unatarajia kununua shamba, unatarajia kununua shamba. Mungu anataka ukiri, na kwa sababu umeamini, naye atafuata neno hilo, atalitimiza. Kama vile Mwanzo 1:2 alisema, Mwanzo 1:2, Roho wa Mungu alikuwa kwa maji. Mstari wa 3 akasema iwe nuru, ikawa nuru. Hakuiona lakini alisongemesha. Alipoisungumusa nuru ikatokea. Hata wewe unaweza kuamuru vitu vitoke kwenye kiza vikuja katika ulimwengu wa kimwili. Vitu hivi viko katika ulimwengu wa kiroho. Kazi iko katika ulimwengu wa kiroho. Afya iko katika ulimwengu wa kiroho. Ushindi uko katika ulimwengu wa kiroho. Hata uchawi uko katika ulimwengu wa kiroho. Amuru uchawi ambao ni mlima uyeyuke, ili vitu hivi vikuje, ili kazi ikuje, ili afya ikuje, ili gari likuje, ili nyumba ikuje, ili kanisa kubwa likuje, li katika ulimwengu wa roho. Mwambie mwenzako, amini tu, utaona makubwa. Mwambie amini, ondoa shaka. Endelea.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana mambo ambayo yaonekana. Uponyaji unauona? Hauoni? Mungu unamuona? Humuoni? Lakini imani yako inamfuta mpaka unaanza kuona ndani ya mwili wako. Mwili unaanza kutetemeka. Unaona mwili unatetemeka. Unaona mwili unatetemeka. Unaona mwili unafanya uoga kama kuna kitu kibaya. Kumbe hapa kuna mtu amekuja hapo tofauti. Sasa mwili unajua kuna mtu hapa si wa kawaida amekuja hapa. Ni kama unatembea njiani, unafika mahali unaona nywele inasimama hapa, inakuthibitisha kwamba kuna kitu tofauti hapa. Haya, tuendelee. Tuwafahamu wapendwa, sisi tumepoteza, tunaamini ndio, lakini baada ya siku leo unakuwa na imani, lakini siku mbili umerudi kukiri vibaya. Bwana atusaidie. Sema Mungu atusaidie. Unaona kama ile ibada yenye ilikuwa hapa Jumapili, tunaamini laana ilifanya nini? Lakini usipoamini wewe mwenyewe utafanyaje? Utairudisha kwa kutoa kuamini kwako.
Na Ufunuo imekuambia tu wazi. Ufunuo ngapi? 22:3. Inasemaje? Tena hakutakuwa na laana. Zinasema hivyo. Tena hakutakuwa na laana. Halafu utaendea mti mwenye matawi 12. Tena hakutakuwa na laana. Lakini wewe mwenyewe utaiumba. Utaiumba tena ikuje. Utaumba hiyo laana. Usiumbe, anza kuumba baraka. Amen. Tutakaa chini tena tuambie watu waandike tu baraka. Amen. Watu waandike nini? Baraka. Halafu tuifanyie tena ibada. Watu waandike nini? Baraka. Ujaze tu baraka, nataka kubarikiwa. Halafu tunaifanyia nini? Maombezi pamoja kama ya Jumapili hiyo. Tunaanza kuomba hapa wote. Kama tuko watu tatu wote tunaomba. Watu wanatembea wakiomba, nataka baraka, nataka baraka, naingia kwa baraka, naingia kwa baraka. Zinakuja. Aendelea.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hivyo wewe ukichukua imani na uchanganya na neno, utaumba vitu vikubwa vitatokea. Huduma kubwa ya watu 30,000 itatokea. Baraka zitatokea, mashamba itatokea, kazi itatokea, afya itatokea, amani itatokea, maisha marefu itatokea, kwa sababu wewe unaumba. Uliza mwenzako, unaumba mambo gani? Wewe unaumba mambo gani? Asubuhi ya leo ulipoamka uliumba neno gani? Ule jirani akwambia ulipoamka unasema ne njembi leo nje ni mbaya. Sijui kama ndaenda kanisani leo. Nasikia baridi. Waje nikaeko tena. Kumbe Mungu anakutest uingie kwa hiyo baridi ndio akutana na tamaa ya moyo wako. Amen. Kubadilike, kusibadilike, wewe vaa jacket kuja muabudu Mungu. Kunyeshe, kusinyeshe, kuja. Maana mwili huu unanyeshewa tu, lakini makao yake ni wapi? Itarudi wapi? Itarudi wapi? Mchanga. Hii ni sanduku tu. Wache nyeshewe. Na unakuja kufanya mtu wa ndani anone. Mwambie mtu wa ndani anone, mtu wa ndani angare, mtu wa ndani anone, mtu wa ndani achae, mtu wa ndani afurike, mtu wa ndani ainuliwe. Ningesema sasa hii mvua hii. Niliamka asubuhi nikanyesha, nikamwambia Mungu, asante Mungu nakushukuru kwa sababu mvua inanyesha. Haleluya. Mungu nakushukuru kwa sababu sikumwambia Mungu funga. Nilisema tu Mungu haleluya. Nainua mikono, nilikuwa natembea kwa boma nikamwambia Mungu asante. Na huku nanyeshewa, Mungu nakushukuru. Inyeshe isinyeshe, mimi naenda kwenye nyumba ya Mungu tarehe 1 nimshukuru Mungu. Na baadaye ikafanya ikaisha. Sasa utaogopa mvua? Amen. Wafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno. Wewe una uwezo kuumba vitu. Tukuja Warumi 10:17. Chanzo cha imani ni kusikia. Chanzo cha imani ni kufanya nini? Sasa unasikia. Lisikia neno hili. Lishike. Lichanganye. Enda jaribu. Lakini usijaribie mwanadamu. Ukichanganya ujaribu, anakufa. Yeye nakwambia tu ukweli. Uchukue hiyo imani hiyo. Uchukue imani, uongeze na neno. Kwa mfano kitabu cha Kutoka 22:18. Usimwache, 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 usimwache mchawi. Uchukue hilo neno. Yaani uchukue hiyo kitabu cha Kutoka 22:18. Alafu uchukue Yohana 15:7. Alafu uchukue imani uchanganye. Alafu uongeze Mithali 23:7. Ninakuona umekufa, atakufa. Nakwambia tu kweli, nimekuona umekufa, atakufa. Lakini hujachanganya.
Ambie mwenzako, wewe uchanganyingi neno. Unaomba tu mchawi akufe, mchawi akufe, mchawi akufe, akufe, na anaendelea kukuchekelea. Kama tulikuwa mahali pengine mwingine akatuchekelea na tumewaua ua tu. Juzi jana nilienda mahali pengine, kijana yangu, tulienda hiyo boma mara ya kwanza, mara ya pili, wachawi wakachikamba sana. Wachawi wakachikamba. Yule mchawi tulikutana naye njiani alikufa. Waje niwaambie sehemu ya Kamkuyo, yule mchawi alikuwa na chikamba alikufa. Wamekufa wangapi? Watatu. Sasa jana tulimalizia mwingine. Jana tulimalizia mwingine akasema, hamuniwezi. Hamuniwezi, hamuniwezi mimi na haya. Hamuniwezi. Kaambia tukuwezi, lakini Yesu, oh Yesu amenimaliza. Kufa. Amen. Tumewaua watatu. Tulipokanyako huko, watatu wamefanya nini? Wameenda. Huyo akasema nilikufa na asema afune na vitu hona acha nabyo. Nilikufa nikabeba miungu yangu nikaenda naye. Ese fulani. Lakini nataka hii boma. Yule mwingine walikuwa mmoja, huyu mwingine ni anasema nataka nimalize. Nilimaliza mama, nilimaliza baba, nataka kuwamaliza wote. Nenya bose batoye. Na ukienda hiyo boma unalia machozi. Wapendwa, maanisha. Sijui siku moja nikupepeko nikupeleke huko. Yeah? Nikupepeko nikupeleke huko ndio jue uchawi ni mbaya. Wangapi wanataka niwapeleke huko tu siku moja? Watu kama tano niwapeleke tu waende washuhudie wenyewe. Uchawi? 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 Na wanachanganya, wakichanganya na kupika. Bwana atusaidie. Warumi 10 mstari 17.
Warumi mlango wa 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Unapoamini na kuhubiriwa, basi imani inaleta neno. Sasa wewe unapochukua imani na neno uchanganye, alafu wewe ukiri. Mwingine anisomee Mithali 23:7. Inasema uonavyo, uonavyo ndafanya nini? Alafu Zaburi 34:12, ni nani apendezwaye na uzima na asiwe nini? Ulimi wake usinena mabaya. Uonavyo, we unaona nini? Mungu atusaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Kila mara naona nimeshindwa. Leo natubu. Yoeli 2:12, ninamrudia Mungu wangu na ninatubu. Kila mara nimekuwa nikikiri kushindwa. Baba unisamee. Na hii ndiyo imezuia muujiza katika jina la Yesu. Leo tutatest imani. Nataka kutest imani. Yeah? Si uko na simu? Uko na simu? Leo nataka tujaribu kutest imani. Yaani tunajifunza alafu nataka uijaribu. Waambie Mungu kwa hii simu. Kama wewe Mungu uko na kinacho huko, mtu anitumia hapo shilingi 200,000. Hawezi. Atakiri mara ya kwanza, mara ya pili, sema anaanza kukimbia kwa simu, aone sema hata Pastor Luka alidanganya tu, hakuna kitu. Wewe unakuwa na imani, unaanza kuiona 200,000 kuja kwa hii simu, 200,000 kuja kwa hii simu, au 1,000,000. Unaendelea kukiri wiki moja, wiki mbili, wiki mbili, utaona. Hiyo nakuambia tu ukweli, utaona. Bwana asifiwe. Yesu aliongeleza mti. Marko ngapi? 11. Aliongeleza mti. Alichanganya imani, maana yeye mwenyewe ni neno. Yeye mwenyewe ni neno na yeye mwenyewe ni neno, tena yeye mwenyewe ni imani. Alafu akasema nini? Akaambia mlima. Akaambia mti, kuanzia leo wanadamu. Na wewe sasa Yesu aambie hiyo hali. Hii hali hii inanisumbua. Kuanzia leo kauka. Na ndani ya moyo umeamini. Ambalo na unaongea lakini ndani ya moyo uamini hii hali kauka. Alafu ndani ya mawazo yako unaona kama itaenda hii hali kauka. Unaendelea kusema hii hali kauka, hii hali kauka.
Siku moja nilitembelea mpendwa mmoja kule Eldoret, alikuwa na katu hapa kamefura kama hii. Akaenda kwa hospitali akaambiwa hii ikipasuliwa iko kwa mshipa mkubwa wa damu, utafanyaje? Utakufa. Nikamwambia ndugu, shika. Akashika. Ewe koita, ninakuamuru toka kwa mkono kwa jina Yesu. Hivyo tu. Watoto ndio walimwambia. Siku ya pili hakujua watoto, dadi, hiyo kitu wafinya hakuna. Sasa kila mtu ana mlima wake. Mai Josephine, uko na mlima iko mbele yako, lazima uiambie mlima toka. Kila mtu ana mlima. Hii mlima lazima tuizungumzie iende. Nimesema Mithali 23:7 inasemaje?
Mithali 23:7 inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Wewe unapoona nafsini mwako ya kwamba haiwezekani, haitawezekana, hata uchukue neno uongeze na imani, lakini ndani ya moyo hawaamini, haiwezekani, utarudia hapo kila mara, alafu mwisho po, nimeomba Yesu, hata Yesu hawezi, wache nende kwa mganga. Unaenda kwa mganga unajiletea shida, shida, shida. Unaamua unaenda kwa mganga kwa sababu umeona kanisani Pastor Luka amekiri mambo haitendeki, wacha nenda kwa mganga. Ndio unaenda kutekwa sana, ndio unaingia kwa jela sana, ndio unaingia kwa shimo chini kabisa, kutoka kule itakukaribu. Endelea kusungumusa, endelea kuambia hiyo hali, endelea kuiambia, mwambie mlima huu, mlima huu ng'oka. Umechukua imani na neno, unasimama na kitabu cha katika Marko 11:23. Ewe mlima huu ng'oka, ewe mlima huu ng'oka, mlima kutoka kuachiliwa ng'oka, mlima oneswe hii kanisa lichae watu ng'oka, mlima wa magonjwa ng'oka, mlima wa kutaka kufanya kutoka kuendelea ng'oka, mlima wa kutoka kununua shamba ng'oka, mlima huu wa ulevi ng'oka, mlima huu wa usharati ng'oka, mlima wa tamaa mbaya ng'oka, mlima wa fitina ng'oka, mlima wa uchochezi ng'oka, mlima huu. Utakuja kuangalia hakuna mlima. Uonavyo nafsini mwako ndivyo itakavyokuwa. Uonavyo nafsini mwako, hata kama unachukua imani na neno uchanganye, yaani umechukua imani, neno mwenyewe ni Yesu. Yesu amesema nini? Yohana 14:23, mkinipenda na kushika neno langu, mimi nitakaa ndani mwenu, mimi nitakuja baba yangu, nitakuja na baba yangu, nitakaa ndani mwenu. Ndiyo Yesu ako ndani mwako, lakini wewe waamini. Kulingana na Marko 9:23, yule jamaa akasema, Yesu nisaidie kutoka kuamini kwangu. Yesu akasema ukiweza inawezekana, ukiweza, ukiweza inawezekana. Mwambie mwenzako ukiweza unaweza. Wafilipi 4:13, sema naweza. Mwaka wa 2026 naweza. Mwaka wa 2026 naingia kwa baraka zangu. Mwaka wa 2026 ninapokea afya ya kudumu. Sema napokea afya ya kudumu. Jikusanye, jikusanye, jikusanye vizuri. Simama ujikusanye. Kabiliana na hilo tatizo, kabiliana na hilo laana, kabiliana huo mlima ushinde, kabiliana huo mlima kama vile Luka alikabiliana mlima ambao ulianza kumtesa mwaka wa 97 ukakuja mpaka 2005. Nilikuwa nasumbukana, ikifika usiku kifua kimejaa, mke wangu ni shahidi, watoto wangu ni shahidi, mimi kifua kilikuwa kinajaa, usiku sipumui, usiku silali, ikifika saa 2 asubuhi niko salama. Nikaamua nikasema hapana, ewe mlima wa asima niachilie, ewe mlima wa asima niachilie, sikufi. Sikuwahi kubaliana nayo, niliendelea kusema na Bwana akaniponya.
Saa nikikaa takatana hapo nalala. Lakini ilikuwa nafika saa 12 nikipumua, ukiwa kwa hiyo kona unasikia. Nashikia hewa hapo juu. Shaiti familia yangu Kenya nasema wanajua. Sijaongeza, nimesema ukweli. Walikuwa naweka pesheni hapo, nachukua mswaki naweka kwa koo nitapike. Kifua imefungana kabisa. Sema uchawi ni mbaya. Nikaenda kwa mtumishi wa Mungu nikajiombea, nikaenda kafunga siku 7, kafunga siku nyingine 14, nikaenda siku 30, nikaenda siku 35, nikaenda kwa mtumishi wa Mungu alikufa mapema saa 7 kama saa hii. Kaniwekea mkono nikatapika, akaniambia hii ni uchawi kutoka kwa nyanya yako ndiye imeshika. Akaniambia uchawi kutoka kwa nyanya yako. Uchawi wa pili ni uchawi wa Webuye ambao hutaki wewe uombe. Na nilikuwa naomba sana. Akataja uchawi wa kwetu na akataja na uchawi wapi? Webuye. Nikatapika. Na nilikuwa nimekohoa. Nilikuwa natembea na vitambaa 3. Makamasi imejaa. Mungu akaniponya. Mungu akaniponya. Na hata wewe atakuponya. Ambie hiyo hali inayokusumbua. Keuke hiyo hali. Kama ni hali ya mawazo mabaya, keuke hiyo hali. Uishinde, hiyo ndio mlima wako. Keuke hiyo hali ambayo ni mlima wako, uishinde. Hiyo mlima wako umepewa uwezo wa kuishinda. Waje tukuje kitabu cha mwisho alafu tuombe. Tukuje kitabu cha Marko 11:23 au 11:12. Yesu aliongelesha. Wewe ongelesha hiyo hali. Ongelesha hiyo hali unayopitia. Jikusanye, chukua imani, jikusanye, ongelesha hiyo hali inayokusumbua. Mimi nilikuwa naongelesha hapa. Nilikuwa naongelesha hapa, nilisema Mungu, naba pangusa nipate plot. Naba pangusa nipate plot. Naba pangusa nipate plot. Naba pangusa. Ningejua ningesema naba pangusa nipate eka 5. Naba pangusa nipate eka 5. Ingekuja. Lakini plot ikakuja kulingana vile nilikuwa nasema. Saa hii nimebadilisha. Saa hii sisemi plot. Saa hii nasema shamba. Amen. Huwa nakuja nikitembea hapa nataka shamba. Sisemi plot. Plot yangu nilipata hapa hapa kwa hii kanisa hii. Tena hapa kwa kupangusa na kusa. Unajua siri iko hapa ya kupangusa na kupangusa viti. Watu wajui. Mwambie mwenzako, unajua kuna siri ya kupangusa tu viti na unaingia kwa baraka zako. Wewe unajua hiyo? Hujui. Kuna siri nyingine kwenda tu kupangusa vinyesi vya watu kule. Watu wajui. Mkusali, sisi oki. Je, mbango sisi oki sio mundu. Wenda kupangusa mikoji hapo ya kanisa. Kuna siri. Hujui. Hata kuokota takataka hapa kwa kompani ya kanisa. Wewe hujui. Kuna siri hapo. Hujui. Watu wangekuwa wanajua, wangekuwa wanang'ang'ania hapa. Wangekuwa wanawachia Irene na mse wake, anaitwa Tevi. Wangekuwa wanang'ang'ania hapa kupanga. Hawajui. Nimekuibia siri. Hawajui. Huwezi pangusa nyumba ya Mungu paki hivyo. Napangusa kiti wanapokalia, wakipokea 100%, mimi napokea 10%. Na hapa pangusa kiti cha pili 10%, cha tatu 10% imefika 30, cha nne ukipangusa viti 10 100% inakuja bila kupingwa, lakini haujui. Na wenye wanakuja mapema kanisani na kutembea na kupanguna kuokota takataka hawajui. Anakuja tu amekaa tu, anakuja tu amechelewa. Alafu anaangalia na kanisa lenyewe alikopangusa. Na vile wewe mwenyewe umeona kuja Jumatatu ipangusa. Amen.
Kama umeona kuna uchafu, usiambie mtu wewe kuja Jumatatu, chukua familia yako, chukua familia yako ukuche. Sema napopangusa inapong'ara, ndoa yangu inang'ara. Amen. Kanisa napong'ara, ndoa inang'ara. Kanisa napong'ara, maisha yangu inang'ara. Kanisa napong'ara, watoto wangu shuleni wanang'ara. Kanisa napong'ara, watoto wangu wanapata kazi. Kanisa napong'ara, ulinzi unapata watoto wangu. Soma yetu tumalizie hapo. Katika kitabu cha Marko 11:12 alafu ende mstari wa 23. Alisema
Marko mlango wa 11 mstari wa 12 nasema, hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa.
12.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
Amen. Wakati unaposikia uchungu, imani imejaa, hali hii imenitatiza, leo naenda Kalvari kupambana hii hali, hii hali imenisumbua, hii hali naenda Kalvari, naenda Kalvari kudili na hii hali. Na yani unakuwa na kama vile Yesu alisikia njaa, akasikia njaa, akahisi njaa, akaona njaa, akahisi njaa, akaona njaa, akaona mti, akauendea, akathibitisha nguvu zake, akaambia leo hii wewe ambao unasikia matatizo kwa maisha yako, kwa watoto wako, chukua hatua uende Kalvari. Au ukuja hapo useme siku mbili nitakaa hapa, nitatili na hii hali, nitatili na hii hali. Changanya imani, hii hali lazima niachilie. Wakristo tukichukua serious maombi ya serious hata siku tatu, nasema tunakuja hapa, nataka watu wajae hapa leo. Nasema tu watu njoo, njoo, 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 watu njoo. Watachaa tukose mahali pa kuweka, lakini kwa sababu hatujui. Sema hii maombi ni ya Pastor Luka na familia yake. Wache wenyewe waombe. Alafu nakuja unaangalia viti vimejaa, vimekosa watu. Leo watu wako wapi? Fuatilia. Tafuta kitabu cha watu, andika majina. Kimbia Kalvari, tacha majina yao. Fulani kwa wapi? Bwana asifiwe. Alipoona alisema nini? Aliwaambia au alinyamaza? Aliongea. Halikani naye kusumbua. Jikusanye. Kuwa na moyo mkuu. Kuwa na moyo uchungu, jikusanye. Sio uchungu mbaya, uchungu wa kumtafuta Mungu. Katika Luka 18, imetupasa tumuombe Mungu siku zote, tusikate tamaa. Imekupasa uchukue hatua. Katika Timotheo wa kwanza 2, chukua hatua. Uisemee hiyo hali na uiambie hii hali hautaniua. Hii hali hainiui. Hii hali kuna watu walikaa chini wakakusanya, wakachanganya miti na miti, wakataja jina langu, wakasukuma magonjwa. Leo hii ninakuja kudili na kurudisha kule. Amen. Magonjwa huwa wamekutupia. Hiyo nakuambia tu ukweli, huwa wanakutupia. Wewe kusikusanye, rudisha kule, ipike mwenyewe. Hakuja aseme kweli, mtu wa Mungu, nilikukosea, naomba msamaha, na uchunguze ndani kama ni msamaha wa kweli au wa uongo. Maana tuliombea familia nyingine, nikawaambia baba yenu ndiye anawaroka, wakasema ni kweli pasa, tumeomba sana, tumegundua ni baba ndiye anaturoka, wametesa mama, mama mke wangu ni shahidi. Huyo ndugu alikuwa na, kuna wakati mmoja alikuja akahubiri hapa. Kuna wakati mmoja alikuja akahubiri hapa. Nikamwambia ndugu, baba yako ndiye amefanya hii mambo. Baba yako. Akasema ni ukweli pastor. Nikasema wakati mama ataamka, baba atarudi. Mama alikuwa amemnunulia kile alikuwa amenunuliwa paskili ya kukalia. Hacha ndoko hapo, hacha kubwa hapo. Mke wa mpendwa ndiye anapangusa mama yake.
Anapangusa mama mkwe. Mama hey, anacheka tu. Hey. Sibala siti. Anafanya hey. Nikamwambia ndugu tufunge siku 7. Tufunge siku 7. Tukafunga. Nikasema hii hali ya mama atatoka ndani, aliyefanya ataingia. Na nikawaambia mkuwe werevu, ataingia na atawatafuta. Mama alipoamka tu kwa ile pasikili na aliyeroka mama pa ikarudi kwake. Musa akalaswa Cherengani nasi home Kitale. Musa akaona hapa sasa naenda, akapikia msichana wake Miriam inja sasa, akabeba 200,000 kapelekea. Kabla hajafika kwa mlango, Musa akaja kutetea. Umuhana wa msichana wangu, mimi na hao mama wako wawili, mimi ndio niroka mama yako, sisi ndio tunao tunakuroka. Miriam nisamee, mtoto wangu nisamee Miriam, ni mimi ndio ninakuwa na waroka. Akasema kwa mdomo yake Miriam, akasahau ni mambo nilimwambia. Akawa na huruma, akawa na huruma, akapeana 200,000 kwa baba. Akitoka hapo kilimpata, aliponea jubujubu kufa, ndoa ikavunjika mpaka saa hii. Akamwambia kijana wangu ako wapi? Kijana wangu ako wapi? Mwambie akuja nione. Naye akapepa 200,000, naye akaenda wapi? Nursing home Cherengani. Akafika, kundu baba wahola. Esende bamayi benywe ni bamayi baba. Ndindo tuwarokanga na hawa mama wadoko. Kundu baba umbele. Kachukua 200,000. Pam, akapeana. Jamaa akipita na roho yake akaenda wapi? Akapita Uganda salama, akafika kwenye boda ya Uganda na Sultan. Akifika kule roho yake ikakwama. Akitoka kwa roho akitembea pikipiki ikapika. Akalaswa wapi? Akalaswa Nairobi Hospital miezi 6, mamilioni wakalipa. Marori ikakwama mpaka saa hii. Sema uchawi. Nitakupepa. Nikupeleke mahali. Kwanza nitapeleka kwako tu muone. Jana huyo jamaa alikuwa anatembea tu uchi uchi. Huyo ndugu anamjua. Uchi. Jana niliona akifanya tu vitu. Ana mvua iko na nyesha nako na chuna chuna tu. Hey Mungu wangu. Huyu jamaa sifungua akili afae nguo. Nani mzee paka nywele nyeupe. Uchi vile alisaliwa. Ujao. Tusimame. 23. Soma 23 alafu tusimame. Imani ichanganye na neno. Chikusanye, alafu ichanganye, alafu anza kukiri, alafu anza kuona. Changanya imani na neno. Wakati umechanganya, anza kukiri, anza kuona umefaulu. Zungumzia hiyo hali, chikusanye, chikusanye kama vile mama anavyochikusanya akienda kuleta mtoto, anachikusanya, anaambiwa sukuma, anaambiwa sukuma. Nami nakuambia chikusanye, sukuma imani, sukuma miujiza, sukuma kazi, sukuma mashamba, sukuma huduma, sukuma huduma huu panuke. Bwana asifiwe.
Inasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Usione shaka moyoni. Hata vile tulipokuwa na ibada Jumapili, unajua wengine wasema wacha niangalie kama laana ilienda, wacha niangalie kama ilienda, ndio niamini mambo ya Pastor Luka na kwa kuchukua tu makaratasi na kuweka tu kwa maji na kukoroka na chumvi. Nataka nione kama yeye, kama imani imeenda. Mwingine tayari Jumapili alinitolea ushuhuda. Ile tu chumvi ilikuwa na kanyaka hapa. Unaona hii ilikuwa na kanyaka hapa. Huyo nana dada akakusanya imani. Hiyo imani, hiyo chumvi akakusanya imani. Sitaki kumtaja jina. Mama mko anaenda nywe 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 nywe. Kaenda kamwaka. Kichwa kaenda. Kichwa kaenda. Hiyo ni ukweli. Kichwa ika. Wakapelekwa kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Pius. Nikisema Pius mnamuelewa. Pius mnamjua? Waromani unamuita nani?
Akasema, mama, hii ni kiboko ya Mungu, enda utubu. Hakumuombea, alimwambia ni kiboko ya Mungu, enda ufanye nini? Chumvi tu, chumvi hapa. Unajua watu wanajua, wanaona kama vitu vya uchinga uchinga. Najua Mungu anafanyanga vitu vya uchinga uchinga, kama vitu vya utoto utoto. Maana anasema hii ni vitu vya uchinga uchinga hii. Huyu dada akachukua chumvi akachikusanya. Kaniambia hata iko hapa, hata iko hapa, iko hapa. Hii niko naongezea ingine ya maji, niko naenda kufanyia wengine. Okay. Lakini wewe unasema tunafuata maandiko. Tusimame wapendwa. Lakini usipokuwa na shaka mambo yatafanyika. Unaambia mlima huu ng'oka, lakini shaka inakwambia hakuna. Hata Pastor Luka ameongea mambo mengi, hakuna. Sema Mungu Baba, nakuwa serious